Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Daniel Shila amesema kuwa katika tukio la kwanza linamhusisha mwanaume aitwaye Masunga Ndilama kwa kumuua mkewe alipokuwa ametoka kwenda matembezi.
Wawili hawa walikuwa wakiishi pamoja kama mume na mke huko Mpanda katika mkoa wa Katavi. Mwanaume huyu ambaye anaitwa Masunga Ndilama akaenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha na alikaa huko kwa muda mrefu. Alivyorudi Katavi kule Mpanda, alikuta mke wake amekwisha kuhama, amerudi nyumbani kwao Bunda katika hicho kijiji cha Manchimwero, na ameuza kila kitu kilichokuwepo pale ikiwepo nyumba waliokuwa wakiishi. Alifuatilia huku Bunda kwa madhumuni ya kupata suluhu na kuweza kumrudisha mke wake wakaendelee na maisha kule Mpanda, lakini yule mwanamke anaitwa Shida Shop alikataa.
Akizungumzia tukio lingine, kamanda wa polisi mkoani hapa linamshikilia Nchagwa Sasi miaka 18 mkazi wa kijiji cha Marenga wilayani Serengeti kwa kosa la mauaji ya Kegonga Kitaro, mwenyekiti wa kamati ya zawadi kwenye sherehe ya harusi baada ya kumtoa nje kwa kutokuwa na zawadi.
Wawili hawa walihudhuria sherehe katika kijiji chao, sherehe ya harusi. Marehemu yeye ndiye aliyekuwa anasimamia kamati ya vijana wenzake iliyokuwa inahusika na masuala ya kutoa zawadi kwenye hiyo harusi. Ndipo walipobaini kwamba mshtakiwa huyu Mchagwa Sasi aliingia kwenye sherehe hiyo akiwa hana zawadi yoyote ya kumpa bwana harusi, na ndipo huyu marehemu Kegoka alipoamua kumtoa nje ya sherehe ile kwa sababu hawakuona maana ya kukaa pamoja na mtu ambaye hana zawadi yoyote kwa bwana harusi. Aliweza kumshambulia kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali kwenye shingo, tukiamini kwamba ni kisu, na kusababisha kifo chake.
Aidha, kamanda ameendelea kutoa wito kwa wanandoa na wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na badala yake kusuluhisha matatizo yao kwa amani. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.